Inakuwaje producers? Kama umefuatilia tutorial ya nyuma, nilikuwa nimeelekeza namna unavyoweza kupima mastering zako ili ziweze kukubalika katika platform mbalimbali kama YouTube, Spotify na kadhalika, lakini nikawa nimekuonyesha na listi ya vipimo vya YouTube, Spotify. Nilionyesha listi hii hapa, ukipitia chapchapu inaweza kukusaidia, lakini kwa leo nina namna nyingine ambayo unaweza hata kama hujatumia mita zako, hata kama hujaangalia hivyo vipimo, ukafanya kazi yako ukamaliza kabisa. Baada ya kumaliza kazi yako ukaangalia kama kazi yako katika mastering imekaa vizuri, katika balancing imekaa vizuri, katika mixing imekaa vizuri. Namna ambayo unatakiwa kuifanya baada ya kujiridhisha kama umekamilisha kila kitu, umesha master tayari, ni kazi ambayo unatakiwa umkabidhi mteja wako. Kitu ambacho unatakiwa kukifanya, unatakiwa uchukue nyimbo za wasanii wakubwa kwa Tanzania. Kwa haraka haraka unaweza kuchukulia kina Diamond, kina Alikiba, Rayvanny na kadhalika. Baada ya hapo unaichukua hiyo kazi unaileta katika DAW yako ile, labda mimi natumia Cubase. Mfano hapa nina listi za nyimbo za wasanii. Kuna hii hapa ya Diamond, kuna hii ya Chris Brown, kuna hii ya Koffi. Kwa unachokifanya unaichukua labda hii hapa, chukua hii ya Diamond, African Beauty, unaileta hapa. Ukishaiweka hapa, sitoweza kuiplay kwa sababu ya masuala ya copyright, ni kitu ambacho kitanizuia kuiplay kazi, lakini unachotakiwa kukifanya utaifungua, utai double click ta kishafunguka, utakuja uwanja kama huu hapa, utakuja hii sehemu ya hii hapa, utaandika imeandikwa process, utaigusa, itafunguka hivyo. Baada hapo utakuja kwenye neno hili hapo limeandikwa history na statistic, utafungua. Utakuja hapa chini kwenye neno limeandikwa statistic, utaligusa, itakuletea namna ambavyo huyu alikuwa anahusika na mixing alivyoifanya na namna inavyotakiwa. Kuna kitu kinaitwa sample value, left na right, unatakiwa hakikisha kunakuwa na negative 1 na huku negative 1, na ukiangalia kushoto na kulia namba zinakuwa zinafanana zile zile. Mfano hapa kuna sample value kuna 0, kulia kuna 0, kushoto kuna 0. Haya, kuna DC offset, huku kuna 0 na huku kuna 0. Haya, kitu ambacho kinazingatiwa sana, kinaangaliwa sana, kuna kitu kinaitwa RMS power. Ni lazima ifikie negative 0 dB kushoto na kulia. Ukiona kazi yako wewe umefanya haijafikia hiki kiwango, ujue bado una jukumu la kufanya. Lakini ili hii maximum RMS power ya pili sio issue sana. Kuna average nayo jitahidi walau iwe haijatofautiana sana 9 kwa 10, maana yake hapa ni kiwango cha biti ulivyolishusha 9 kwa 10, ila hapa ukifikisha negative 0 manake hiyo kazi popote pale inakubalika fanyeje kuplay, ambapo automatically ukifanikiwa kufikisha 0, ukienda kuipima katika mita zako itasoma katika viwango hivi hapa, lazima itatua katika viwango hivi hapa vya Spotify, YouTube na iTunes na hii Club Playback. Haya, Hii ilikuwa ya Diamond, kwa hiyo tutaitoa. Kwa hiyo kwa mfano kama ni kazi yako hii hapa, mimi sijaikamilisha. Nikifanya hivi pap, nikaifungua, nikaja hapa kwenye statistic, utakuta hapa kuna negative 117 na kulia kuna negative 100. Maana yake nina kazi kubwa ambayo natakiwa kuifanya, maana yake kazi yangu bado haijakamilika. Ili ikamilike lazima hapa pawe na negative 0 hapa hapa. Haya, tuangalie chapchapu kazi ya pili hiyo. Tuangalie tena kazi ya Chris Brown hapa. Fanikiwi kuiplay kwa sababu gani? Kuna masuala ya copyright, ila ni kazi ya Chris Brown inaitwa Love More, Love More Explicit, Love More. Kwa nao ki double click utakuja hapa kwenye statistic, unakuja unaifungua. Ukifungua unakuta hapa palikuwa na negative 0 na hapa kuna negative 0. Ukishafikia hiki kiwango, jue kwa sehemu kubwa umeshaiva. Yaani nyimbo yoyote ikishafanikiwa kufikia hapa, manake tafsiri yake biti lako lipo vizuri, mixing zako za vocal zipo vizuri, kila kitu kipo clear, ndio itakuletea hivi. Lakini kama umepuyanga baba, hii kuipata ni shughuli. Haya, mfano mimi ni kuna mastering moja ambayo nilifanya sikuikamilisha vizuri, ngoja niichukue hapa. Utaona hii hapa, hii hapa tuweke. Ukifungua hivi, kaenda kwenye vipimo, kwenye statistics zangu, hii ni kazi yangu ambayo nilifanya mimi mwenyewe. Unakuta bado, yani bado na kazi na jukumu kubwa la kulifanya, manake mpaka nifikishe negative 0 ndio kwanza nina negative 77.74 kulia 78. Kwa balancing manake za vitu vyangu bado haijakaa sawa, ila ukiona imefikia 0, negative 0 na negative 0, unafanikiwa kukipata hicho kitu, ujue walau una jukumu la kujipongeza, manake unafanya kazi ambazo zitakubalika kimataifa. Kwa hii ndo tutorial ambayo nimewaletea leo. Kama hutofanikiwa kupima kazi zako kabla, mwisho wa siku ukajikuta umemaliza kazi yako na msanii wako na anahitaji namna kujiridhisha kwamba imekamilika, inaweza ikaenda sehemu yoyote kwa haraka haraka, unaweza ukafanya hivyo. Double click, double click, double click, utakuja hapa kwenye statistic, unaangalia hapa. Ukiona hapa pajafikia zero, hiyo kazi yangu jitahidi irudie kwenye walau ifikie zero. Kama hiyo kazi unayo ifike mbele zaidi, basi nyimbo kubwa, fuatilia nyimbo yoyote, tumia hii njia yoyote, hapa lazima ifikie zero. Lakini vipimo vya hapa iwe negative 1 na balance pia na balance zimekaa sawa. Kwa leo mimi naomba niishie hapo.